Akiwa na mjukuu wangu Zailisa, bingwa kabisa misimu yote, mtoto twiga, mtoto mrembo alonyoka, mtoto kafika anapopataka. Sawa. Na siku zote sehemu yenye riziki haikosi maneno. Na ndio maana unaona mjukuu wangu Zailisa au Zai anaandamwa vipi? Na kila akiandamwa mzee ndo anazidi kutoa briefcase la dola. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo leo tuna jambo letu hapa DSTV kubwa kabisa. Yaani kama surprise mzee katufanyia semaji kama semaji Haji Manara, au kwa jina lingine Bugatti, au kwa jina lingine mfalme wa viumbe. Mnabisha waandishi wa habari? Yule sema mfalme wa viumbe Haji Manara Bugatti. Kwanza yeye ndo anaongoza ulimwenguni kote na dunia nzima kwa kuwalea viumbe. Yoyote anokutana naye Haji Manara kwenye maisha yake lazima aondoke na dodo. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo hilo mkae nalo akilini kwanza, waandishi wa habari. Huyu ndo mtu pekee na ndo mtu anaoburudisha nchi kwa kuwalea viumbe fasaha. Na wanastarehe kweli, wanakula burudani Dubai, wapi, China, Malaysia, mbuga za wanyama. Wewe mwandishi wa habari ushaenda mbuga za wanyama? Umbea wako wote hata wanyama hujaenda kwa rekodi. Sasa basi, kama mnavyoniona influencer Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Bingwa wa misimu yote. Kwanza mshangae nimepewa ubalozi mkubwa na mzee Bugatti. Bwana huyu ndo atakuwa semaji langu. Si unajua Bugatti kashindikana ulimwengu mzima. Hakuna anomfikia. Lakini katika kupiga kura zote za maoni, jamani nani awe semaji la kaka Haji Manara? Dotto Magari influencer, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo. Sasa basi leo tuna jambo letu kubwa kabisa. Sema sitakiwi mimi mwenyewe kulisema kwa sababu silijui, nafasi hiyo tutampa mzee mwenyewe. Labda leo Zailisa ndo anapewa nyumba mpya. Nyie waandishi wa habari mpo? Mpo?
Twende wapi shehe, tupo.
Alafu kama mmekunywa. Mbona mnayumba hivyo? Oya, kwanza mnaonaje nilivyopewa ubalozi influencer? Mnaonaje? Sijui kusoma wala kuandika, lakini nakuendesheni nyie wasomi. Ndio mjue ya maisha ya katalizim. Mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Kwanza makofi. Hata mkinuna, mimi ndo nakupelekeni tena. Sijui unanielewa, nalijua jina langu tu herufi kubwa ndogo, Dito. Eh bwana, kweli Mungu si kiziwi. Haya, kweli mganga Mungu mitishamba imani. Mmeamini? Wewe umekaa sana darasani, huyo huyo. Huyo ulikuwa unalilia ila bumu, mabegi, mpaka unataka kuchoma bweni wewe. Ili elimu ikukae. Sijui mnanielewa, lakini mimi nilikuwa nashinda maskani tukijiweni. Na nyonga ile nini yenye mnaita sigara bwege. Lakini leo nakuongozeni nyie. Mmeamini kama utawala wa Mama Samia mzuri? Kwanza tumpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kutuendesha vizuri, kutupa ajira, vijana tunapendana, mambo mwaya mwaya tu. Umeona waandishi wa habari wote mmepata ajira. Wote nyinyi mko kwenye TV Manara mchezo. Mnalipwa mshahara mzuri. Manara kakupangieni, mna tiketi zingine za ndege. Ah, bwana unajua tutagombana sasa hivi. Nyinyi hamna tiketi za ndege nyinyi wote, Manara hajakupeni nyinyi. Hajakupeni tiketi za ndege nyinyi waandishi wa habari Manara. Semeni za kwenda wapi? Si mkashangae shangae huko Ulaya, ufute machozi, utoe ugiza. Kwanza tunampongeza rais wetu wa Jamhuri, Mama Kizimkazi, rais wetu wa awamu ya 6. Mama anaendelea mpaka mara ngapi? Semeni wenyewe. Mama aendelee mpaka mwisho wa kiyama.
Mwisho wa kiama.
Mama aendelee mpaka nini?
Mwisho wa kiama.
Rais wetu, oh, nataka wote muitikie. Sasa kama mtaki kuitikia mtaona. Leo hamnali. Oya jamani, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa jina lingine Mama Kizimkazi aendelee mpaka mwisho wa nini? Wa kiyama. Aendelee mpaka mwisho wa nini?
Mwisho wa kiama.
Oya, nyinyi. Nataka maisha yenu yayumbe.
Maokoto, maokoto.
Nataka maokoto. Sasa ndio mkubali kwa maokoto jamani. Kwa mama mnamkubali kwa rushwa. Msifanye mambo hayo.
Sio rushwa.
Msifanye mambo hayo. Mama ndo kila kitu. Mama ndo katufanya mpaka tumefikia hapa. Mnaona mama kanifanya mpaka Dotto Magari nyote mnanisikiza mimi. Hizi zinakutoeni roho milioni tu mlio. Sasa mimi si influencer. Naweza nikakupeni wote 10 10, mko ngapi?
Toa sasa.
Mko ngapi? 300,000 wote si mnatimia. 10 10 10 10 10 10 5,000 5,000 bei gani?
Moja moja tu kama tulivyo hapa hapa, ongezeki.
Mko ngapi? Sasa kuna wenzenu hela wote mgawe nyinyi.
Haya, sawa, 10 10, wawili wawili.
Wawili wawili 10 10 bei gani hapo?
Kama walivyo. Tembeza kama walivyo.
Bei gani? Mimi sijasoma sasa, yesi ndo mmesoma.
Kama 50,000.
50,000. Ah, kama 300,000 wako wengi hawa.
Chachukua tayari.
300,000, 500,000 wapi wewe unacheza mchezo muangalie. Yaani unacheza mchezo eti naye. Jamani, kama mlivyoona leo hapa tuko kwenye tamasha letu kubwa kabisa, event kubwa. Sawa, ya kumkaribisha nani? Mfalme wetu Bugatti Haji Manara, kaka yetu. Anaotufanya mpaka sasa hivi tuko mjini. Sawa, yeye ndo kila kitu. Yeye ndo analichangamsha jiji la Mama Samia Suluhu Hassan au Kizimkazi. Kwanza muone mmepata ajira. Kwa nini mfurahi? Furahini. Yote mama ya ajira. Aje asingekuwepo asingekuwa na hela nyie mngekuja hapa. Mngeenda wapi sasa hivi? Wewe sasa ungekuendesha fuso wewe. La ndizi wewe unaonekana kabisa mkorofi dereva wako. Unajua wengine mmesomea na nini nyie VETA. Sema shida. Ndio Kelenge naye sasa jirani yako.
Gawa hela basi.
Mkelenge mchafu, umeona Mkelenge? Eti hajasoma eti kama mwandishi wa habari ndio hao tunaongea. Huyu Mkelenge kasomea. Mchafu Uingereza unatuona tunapopambana. Wewe endelea shauri zako kubeba maboksi ya Big G. Si tupo kwa jiji la mama yetu Kizimkazi. Tunamsupport mama. Mama, uchumi unazidi kuja juu wa nchi. Mimi kila siku nikisafiri napanda ya Tanzania. Unajua wenyewe mimi nakusha nani? Nyie kwanza sasa hivi wote waandishi wa habari, pandeni ya Tanzania, sawa? Hata ukienda Dubai, ukienda panda ya Tanzania, msupportini mama. Uchumi wa nchi upande, sawa? Na mkirudi pale airport mlipe ushuru. Maana nyote mnaonekana kazi yenu ilikuwa madalali vishoka simu. Nyie waandishi wa habari wengi mkienda Ulaya mnakimbilia kurudi na simu, mlipe ushuru pale, sawa?
Gawa, gawa basi hela kaka.
Mumsupport mama. Huo ushuru ndio unaenda kulipa madawati, mahospitali, mazahanati huko.
Kaka, mama kakupa fursa na sisi tupe sokoto. Kidogo chetu tugawane.
Ngojeni kwanza ujue maisha subira. Ujue nimevumilia sana. Usione nashika vibunda tu. Ngojeni kwanza nyie mteseke mpaka miaka 10 wewe ndio unaweza kushika hela wote. Sawa? Mpaka miaka 10. Kwa hiyo tumpigieni kula mama aendelee kuongoza tena miaka 30 mbele 40. Wote mtapata hela. Sawa?
Hatukatai, lakini tupe basi tulichoshika.
Wote mtapata hela. Tulia Mkelenge bwana.
Doto, jana hatujakuona kwenye kuchangia timu za taifa. Tulimwona Mwijaku Baba Levo.
Wewe umetokea wapi? Ghafla tu binivu, sisi tuko kwenye tamasha letu la Bugatti hapa. Sawa?
Hatujakuona jana, tujibu kwanza basi.
Tuko kwa kaka yetu hapa Manara, Haji Manara.
Mbona jana hujaonekana?
Msemaji kama semaji, mimi ndo msemaji nimepewa, ndo watu unaona niko kwenye kikao.
Sawa, jana hujaonekana basi.
Wewe umetokea wapi?
Jana hujaonekana.
Nipo nisionekane kwa nini? Mimi si mwananchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vitu vya kiserikali nipo, au nikuonyeshe simu yangu nimepewa jezi hapa. Koja. Jamani tena huyu ndo kanichokoza. Wewe unaona mimi niko nyuma, ni wewe ndo uko nyuma mwandishi wa habari. Jezi hapa nimetumiwa kutoka semaji kama semaji Dotto Magari. Hii hapa. Ngoja uone bwana. Tena umeuliza vitu vizuri, una akili hii hapa. Jamani, si jezi ya taifa nimeletewa Dotto Magari imechapishiwa hizi hapa. Hii hapa. Unaombea wako hii hapo, nimekaribishwa na nimealikwa na utaniona waziri hapa mimi hapa. Hii hapa jamani.
Igeuze kamera, igeuze.
Dotto Magari. Hii hapa. Dotto Magari hii hapa jezi ya taifa. Hii hapa. Ndio ujue inaheshimika.
Na huku.
Hii hapa jezi ya taifa Dotto Magari. Sawa? Si wengine hatukurupuki.
Kwa heshima.
Sawa? Sisi wengine hatukurupuki.
Kwani kina nani wanakurupuka?
Sawa? Hii hapa. Mambo ya serikali usiingilie. Zamu yangu ipo, unaona hii hapa imefika.
Ukihitajika utaitwa.
Na hapa ipo. Nimekaa tu nyumbani nimepigwa simu. Wewe ndio Dotto Magari? Familia mama Kizimkazi, haya. Unaitwa jezi yako hapo ya taifa na umechapishiwa ziko 4 hizi. Navaa mwezi mzima hizi hapa. Haya mwandishi wa habari tuendelee Mbeya wewe. Kofia kate ngala nyanya. Hizi hapa. Ongea lingine. Sijui kusoma wala kuandika, hivi vitu viko kwenye simu. Ndio maana nina tiketi za ndege za miaka 4. Hii hapa. Waandishi wa habari wote tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Na nani ni mwazime ana? Lakini kuna jina langu sasa. Mtafanyeje?
Sio mbaya, sio mbaya.
Hii hapa. Mmeamini? Dotto Magari influence. Hii hapa. Yaani ndio ujue mimi nipo. Usione tumeko kimya, nipo. Na utaniona kote unakotaka wewe.
Sasa wewe kama Mtanzania shilingi ngapi umechangia? Umechangia shilingi ngapi?
Hela nyingi sana. Sasa mimi si mdau mkubwa mwekezaji. Sasa paka jenzi ya taifa inaandikwa jina langu Dotto Magari influence, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo.
Isa tambua tujaona mchango wako pale jana. Tulikuwa tunaona makampuni makubwa tu.
Ngoja nikwambie. Vitu hivi lazima vitangazwe, dunia itambue. Si wewe uulize ghafla. Mchango wetu mimi nishatoa milioni 5, Isa naye atatoa milioni 5, milioni 10. Yote tunamchangia mama. Sawa, uchumi wa nchi upande. Kwa hiyo tutatoa. Hivi sio vitu vya sifa sifa eti umetoa mtu Ukitoa taasisi itakutangaza, utaona. Kila mtu atatoa lazima atangazwe. Kwa sababu hamna mtu anataka asijulikane. Sawa? Watanzania tunajijua wenyewe. Masifa Dully Sykes. Sawa? Kwa hivyo vitu vipo, tutasikia Dotto Magari katoa, tajiri yangu Isa katoa. Hiyo lazima tutoe na tunaisupport nchi, Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Hiyo hela inaenda kwenye kaya, kwenye kapu la kaya. Wewe hujasoma unajua unaitikia bwana. Wewe angalia watu wanafanya nini. Sije nikasahau bure hata msemi. Sawa jamani, hapa tuko kwenye shughuli yetu kubwa kabisa ya baba yetu Bugatti Haji Manara. Yuko juu kule na mtoto Zailisa. Tunamsubiria hapa aje, tujue anatuambia jambo gani tarehe 18 mwezi wa kwanza.
Wanauliza ndoa. Wanauliza ndoa lini?
Wewe shida yako nini?
Wasije kaona tuigizie.
Shida yako nini? Au umetumwa?
Kwa mchango.
Umetoa mchango kwanza? Ndio nyie wa Mbeya nyinyi. Wewe tulia tu, angalia utumulike na kamera ukaambie vizuri wenzio. Ndoa lini? Unaona mpaka watu kuja hivi tayari. Ndoa tayari ishatimia, ishaiva. Sasa mtu alivyokuwa na hela wewe unajua, baba leo ndo tunaoa, utajuaje? Wewe uone waandishi wa habari karibuni 400, leo ndo tunaoa sasa. Sawa. Haya, una lingine la kutuuliza?
Ulisema Toboi 2024.
Unauliza sasa hii 2000 na ngapi? Hii na ngapi? Maana unajijibu mwenyewe. Wewe umesoma mpaka na ngapi? Maana wewe kusiku kutuuliza mimi ndo msemaji wa Haji Manara. Haya, wewe unasema watu walisema watoto boy 2000 hii wewe unajijibu mwenyewe. Jijibu. Hii 2000 na ngapi?
Walisema Zailisa 2024 afiki.
Kwa nini asifike? Saizi tuko wapi? Maana hapo uko na nani? Si tunamsubiri mkuu Bugatti yuko juu na Twiga yuko na mfalme wake mrembo Malikia. Ah, kika kama kapata mtu jamani aje. Mtoto mkali yule jamani. Mama. Hivi hawa watu wapo kwa mimi nikajua naonaga kwenye TV watu wa wale wa Uganda, wa Nigeria, wa Zambia. Hi, jamani nimemwona yule Zailisa. Nge namba 8. Na anavyotaka sifa alivyoshuka kamkumbatia hivi mzee. Ah, mzee anajiona.
Nge manake ni Doto.
Ah, namba 8 kiuno mtoto kaumbika. Oya. Mama mzee anajiona mswati yule. Jamani yule Haji Manara anajiona mswati. Nyie mliona hivyo kwenye gari pale. Yule Zailisa kamfanyia hivi mzee. Aya. Ah, mzee anajiona mswati jamani, hela hizi. Mzee hela zimemjaa bwana zina Zailisa ananibonyeza Doto briefcase lote ninalo mila dola. Nikamwambia kweli? Eh. Ah. Kakangu Haji Manara we. Afu anavyojua kupenda. Briefcase yote kamwachia Zailisa. Fanya unavyotaka mtoto, sachi pochi hilo. Wewe ndo kila kitu mwenye maamuzi ya haraka. Bila Zailisa nyie msingeja hapa. Ufahamu mchezo ni yeye ndo kamwambia mzee, tuamke twende kwa waandishi wa habari. Harusi yetu inakaribia. Leo labda sio anapewa nini, hata hatujui mzee ana hela zinamchanganya huyu.
Lakini Doto kama Doto wewe kama msemaji hujapata za chini chini, ni kitu gani ambacho leo kipo hapa?
Natamani ungekuwa na aje. Natamani ungekuwa na brother. Siwezi kupata haraka. Mzee mwenyewe ndo kasema tumwachie, atakuja kutueleza. Mzee anafanya nini leo, jambo gani Bugatti anafanya Haji Manara. Semaji kama semaji la nchi. Ujue dunia yote inatuangalia sasa tuko live eh. Mzee anafanya kitu gani? Lakini mimi ninavyomjua mzee anavyopenda. Mzee yule anaweza akampatana ni yule gari. Eh, akampa gari lingine akamuongeza kia Mungu. Mzee sinamjua anapenda misifa, Haji si ana hela kakaangu. Na Haji hataki jamani, unajua Haji ndio kila kitu duniani. Si unaona hadi maneno pembeni huko. Watu wanaililia riziki. Na Zai ndo kashafika pale. Zai.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.